Kwa jina naitwa Egino Kinunda. Hapa sehemu hii ndo sehemu ya wazee alikuwa makazi yao kipindi wanapambana na mzungu Wajerumani. Wao walikuwa wanakaa hapa, mzungu akiachia bunduki kule, yeye wanaingia kwenye pango ndani huku, wakishamaliza wanarusha jiwe linaenda kuua mtu kule ng'ambo. Hii wazee waliokufa ni wazee wa 800 na kidogo.
Hii vita hii ya Wajerumani kiujumla ilikuwa inaitwa kwa jina moja ambalo ilijulikana kwa jina kama la Soba, ambapo Wajerumani walisimama hapo na askari wako na bunduki walikuwa wanapiga risasi watu waliokuwa kule ambao ni watu weusi sasa huku Umatengoni. Na hiyo vita ilikuwa ndani ya huu mwaka 1902 tarehe 4 mwezi wa 3 1902, ambapo na penyewe hiyo vita ilipigwa baina tena ya kati ya hapo na watu wengine walisimama kule.
1902.
Kuna mzee mmoja alisimama hapa na jiwe, historia tuliyoambiwa, alirusha jiwe hapa, lilifika kule ng'ambo, liua mtu na kile kichwa, yani mtu likata kabisa kichwa, na kile kichwa kilikuja kilikutwa pale mbele, kilikutwa kuna kibao fulani chenye kama hiki tena
Alikuwa anarusha kipo kigangi
Sasa.
kigangi pale. Kuna kibao kipo na ndio ambapo kichwa kilikutwa, kilizikwa pale na kimewekwa alama ya msalaba ya jiwe. Hao wazee 800 tuliosimuliwa, kuna wengine wamezikwa hapo hivi.
hapo mashujaa.
Kibao kipo hapo, hao hapo wamezikwa mashujaa. Hapo wamezikwa wazee mashujaa, wengine wazee wamezikwa pale.
Hii sehemu ni sehemu ambayo walisimama askari wa Jerumani na bunduki, walikuwa wanarusha risasi pale juu. Wazee walikuwa wamejificha pale juu, ndo ambapo sehemu wazee walikufa wazee 800 na wakazikwa ule mnara wa juu pale, ndo askari walisimama hapa. Ndo historia ilivyokuwepo. Hapa tulipo ndo sehemu ambayo yalikuwa makazi ya wazee kipindi cha vita, na hapa ndo ilikuwa makazi yao kama nyumbani ambako walikuwa wanaishi kwenye mawe yale ya juu. Baada ya wazee kupigwa marisasi nyingi na kufa wazee wengi, walikuwa wamejificha pale juu kwenye mawe yale makubwa. Baada ya kutoka kule kwenye mawe kupigwa bunduki za kutosha, wazee kama 800 wakatolewa kule na wakaja wakazikwa hapo. Huu mnara ni sawa na ukumbusho, yani mnara kwa ajili ya vita vya Wajerumani Kolongo na Wamatengo mwaka 1902 ambapo vita hii ilitokea.
Na wazee wangapi wa Matengo mingapi?
Wamatengo 800 waliofariki katika vita hii hapa. Hii mnara ni kama kuwakumbuka wazee wale, na kila tarehe 28 mwezi wa 11 inafanyika sherehe ambayo ni kama mashujaa, inaitwa sherehe ya mashujaa wazee ambao walipambania uhuru. Na
Kaburi ile hapo unaloliona lilizikwa na watu, lilizikwa na machifu wale wa vita kipindi hicho cha Wajerumani, walizikwa machifu zaidi ya 20 ndani ya kaburi moja. Ili eneo lina makaburi, ili hapa kaburi la kwanza na hapa kuna makaburi matano. Watu zaidi ya 120 wamezikwa hapa.
Mziko hapo.
asili ya mto huu ulitokana na baada ya ile vita kule juu kupigwa kule juu, wazee 800 kufariki, huu mto ulibadilika, ulikuwa inamwagika damu, ndo asili ya mto na kuitwa mto Mapipi. Huu mto ulitokana na damu zilimwagika kama maji, ndo asili ya mto huu.
Naitwa Ignas Adolf. Asili ya hii jiwe, asili ya huu mji mtaa ambao kuitwa Litembo inatokana na hili jiwe kwa vile lina maumbile kama ya kichwa kile cha tembo.
Asili ya pango lile linaloonekana pale ambapo kwenye kichwa kama cha mgongo wa tembo, pale ndo ilikuwa makazi ya wazee na sehemu ambayo yalikuwa maficho ya wazee. Na hii pango, ule mlango kuna njia inatoa hapa mpaka unafika Maguu. Na humu ndani inasemekana kuna mambo ya ajabu, kuna kila kitu humu ndani. Kuna wanyama wa hatari, nyoka wa kutosha, maji mengi humu ndani, afu mercury zote zinatoka humu.
Maji mengi
Kuna makochi ya chuma yapo humu ndani kwa ndani. Yaani humu ukishamaliza, kama ukitaka kuona hayo mambo, unakuja unaomba masharti, unapewa masharti, unaacha kabisa. Ukishamaliza wanakuleta hapo, mlango unajifungua, kuna mlango hapa hapa unajifungua. Ukishajifungua unaingia humu ndani. Humu ndani kuna vitu vingi vya samani. Kama wewe ulichofikia kama kuona, wewe unaona kila kitu, alafu kisha unarudi tena. Na asili ya jina la Litembo ilitokana na jiwe hili ambalo limefanana na asili ya kichwa cha tembo. Alafu shimo hili urefu wake, mlango wake huu ukiingia hapa linatoa hadi Maguu. Urefu wake wa kutembea kwa mguu unaweza ukatembea hata masaa 4 mpaka kuja Maguu. Unapita ndani kwa ndani utatokezea Maguu.
ambapo ni kilomita hata 50 zinaweza zikafika zinafika.
Na nyayo ya Yesu, nyayo ya Yesu ni kweli ipo. Ila hii ipo jiwe hili kwa juu hapa kidogo, kama unaelekea kule msalabani kule juu. Kwa hapo kati hapa ndo ile nyayo ipo hapa. Mguu wa mtu ambao wenye vidole ile umekanyaga juu ya jiwe.
Iko mwaka uliokanyagwa haijulikani.
Mwaka bado sijafuatilia kanyagwa mwaka gani.
Kwa hiyo wanaamini ni Yesu alikanyaga.
Ni Yesu.
Historia ndio inasema hivyo,
Na historia ipo kwenye
Kwamba
ni Yesu amekanyaga, historia
kitabu.
Nyayo.
inavyosema. Ni Yesu alikanyaga.
Ni mwenyewe Yesu.
Na ndio maana haifutiki.
Haifutiki miaka yote.
Haifutiki mpaka leo. Tuna vivutio vingi vya utalii, ila sasa kuvitangaza ndio hivyo, utandawazi huku bado hawajatuasili kama inavyotakiwa. Hata simu zenyewe tu, simu kama simu kubwa kubwa hizi kuzipata inakuwa ni mziki sana. Alafu pia viongozi ndio hivyo hawapo makini kwa ajili nini kuweka hata mageti ili tuweze kufanya nini, tuweze kupata hata chochote kitu ili tuweze kuendeleza hivi vivutio vya utalii.